Sauti ya wengi siku zote inakuwaga ni sauti ya Mungu, au sio bwana? Sasa mtu wa Mungu, on this video, this is another shocking prophecy. This is a breaking news. This is another shocking prophecy from Pastor Ezekiel Odero kuhusiana na kile kilichotokea jana, kwa siku ya jana, kuhusiana na baba Raila Amolo Odinga kwenda kufanya handshake na William Samoei Ruto, handshake ambayo inahusiana na Gen Z. Sasa Pastor Ezekiel Odero ameweza ku break silence, ameweza ku break silence hivi leo, na hichi ndicho alichokizungumza. This is big, this is a big shock prophecy again, this is a big shock prophecy again. Na mwisho wa siku, we urging government of William Samoei Ruto, our excellence, we urge you, our excellence, just to listen to this man of God, just listen this man of God kwanza before mwanze kufanya mambo ambayo mnayafanya. Moja kwa moja, mtu wa Mungu, sitaki tukupotezeane muda sana, kwa sababu muda hautoshi kabisa, mambo ni mengi. Twende moja kwa moja tuweze kumsikiza baba yetu wa kiroho Pastor Ezekiel Odero akiweza kuzungumzia hiyo shocking prophecy ambayo imeshocking Wakenya wengi duniani ndani na nje. Twende nalo, mtu wa Mungu.
Kenya, waongeleshe waliokuongelesha, usiwaongeleshe wasiokuongelesha. Usijaribu kuhusisha asiyekuongelesha. Kenya, tafuta aliyekuongelesha. Nilikuambia nchi yangu kwamba hauelewi lugha ambao mtu fulani anasema. Nchi yangu nilikuambia kwamba kuna watu wanaitwa vijana na wazee, wanaongea lugha na hauelewi, na nchi yangu bado hujaelewa. Nchi yangu una apply Panadol, usiweke Panadol, tafuta tiba. Na kusii taifa langu, usiache hii ipite, tafuta tiba kamili, usipoeshe ugonjwa. Heri uumie, lakini upate nini? Tiba. Ukipeana Panadol hautasikia maumivu, lakini itakuja kukushtua. Pa! Heri usipoeshe maumivu, lakini uondoe ugonjwa kabisa kabisa. Na kusii kwa heshima na kwa unyenyekevu, nchi yangu, tafadhali, huu ugonjwa usipoeshe. Na ninakupa ushauri for free, my country. Ongea na waliokuongelesha, waliongea, waongeleshe, sababu nchi yangu kuna watu ambao wako na interest tofauti na watachukua nafasi hii kujinufaisha.
Safi, which is okay, which is fine. Mimi binafsi sina maoni kabisa, sina maoni kabisa, lakini na ombi moja na jambo moja tu, swala moja peke yake. I wanted to advise government of His Excellency William Samoei Ruto to listen to the voice of God. Nataka tu kuiomba serikali ya William Samoei Ruto iweze kusikiliza sauti ya Mungu, iweze kusikiliza watumishi wa Mungu, kwani yale ambao wanafunguliwa sometime yanakuwaga ni sauti ya Mungu na inakuwaga ni voice ambayo inatoka kwa Mungu kwa baadhi ya watumishi wa Mungu. Kwa hivyo cha msingi hapa serikali ya Mheshimiwa William Samoei Ruto, kabineti yote kwa ujumla na upande wa opposition pia kwa Azimio, waweze kumsikiza anachokizungumza kwamba ni kitu ambacho kina make Ama ni kitu ambacho labda hakipo kabisa kwenye ulimwengu. Hayo tu ndio yalikuwa maombi yangu peke yangu mimi binafsi, ila kama wewe pia utakuwa labda una cha kutuambia, labda unaweza ukatuambia wewe mwenyewe mtazamo wako ni upi? Mtazamo wako ni upi? Thank you so much. Bye for now.